Wamekwama kwenye vifusi vilivyosababishwa na maporomoko ya udongo katika eneo la Matathia Kimende, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, kufuatia kulegea kwa udongo uliosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha hivi majuzi. Wakazi wa eneo hilo sasa wamesema watu waliokwama hawakuweza kutoroka kutoka kwa janga hilo wakati walikuwa wakirejea nyumbani mwendo wa saa 2 usiku siku ya hapo jana na kusababisha hofu na wasiwasi. Timu ya kudhibiti majanga ya kaunti hii aidha imeanza harakati za kutafuta miili inayoaminika kukwama kwenye vifusi vya udongo wa zaidi ya ekari 1. Gavana wa kaunti hii ya Kiambu Kimani Wamatangi alipokuwa akitathmini hali hiyo amewataka wakazi kutokaribia eneo hilo lililozuiliwa ili kuwapa wachimbaji nafasi bora ya kuondoa vifusi.
Mimi ni mkazi wa huku Kimende, Matathia Village. Ili happen jana usiku masaa ya saa 2 watu wakienda nyumbani. Kuna my nephew alikuwa anapitia hapa, na ni mmoja wa hao watatu ama wanne tuna expect wamelaliwa hapa na mchanga. So ndio tumekuja kutoka asubuhi from 6 tumekuwa hapa, tumekuja kuangalia ni aje, lakini serikali saa ingia, tumeona matinga isaa ingia, saa tuangalie ni aje kama tunaweza waokoa.
Hapa ile mchanga imeteremka na kulalia barabara ni karibu eka 2. Kwa hivyo ni kazi mingi inahitaji kufanyika, na hii hali hatari imekuwa ikitokea hata kwa hii barabara na hii sehemu, ni vile tu haijaathiri watu wengine. Kuna singizio kwamba labda kuna watu kama watatu hivi bado wamelaliwa hapo, na kwa hivyo tutaona vile itakavyokuwa, tutapambana na tunataka kutahadharisha watu wetu. Hii barabara sasa na hii area sio pahali pazuri pakuwa unatembelea usiku, kutembea tu kama hauna shughuli hii area. Kabla hatujatangaza hali ya usalama kwa hii area, watu wakae kama wanatahadharisha sana. Pande hiyo ya chini kutoka siku ile watu wameambiwa wahame, hata sasa tunasema watu wakae wakiwa macho sana huku. Ile kitu ya muhimu mpaka hiyo mvua ikwishe, wacha watu wakae upande.
Utaratibu ulioko ni kwamba kwa sababu maporomoko yalikuwa yameendelea kutoka karibu wiki mzima, kuna mahali watu walikuwa wanapita na njia ilikuwa ni kidogo. Kwa hivyo kuna mahali tunaweza kusema hapa ndio watu walikuwa wanapita kama kuna watu ambao wamekufa wako katika area hiyo. Kuna mpango imefanywa tayari na county commander wa polisi wakuja na sniffer dogs ndio ziweze kutusaidia kuweza kujua kabisa ni wapi ambapo kunaweza kuwa kuna watu ambao wamezikwa pale.
Naye katibu mkuu katika wizara ya masuala ya ndani Raymond